Yes, tumempata HEMEDY PHD, Men in Black. Ni aje jamaa?
Bwana poa, ananiita 007 James Bond. HEMEDY PhD aka Jesus Cousin, Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez aka the Handsome Boy, Chapa Ilale, King of Love, wananiita Arabian Chris Brown, wananiita kipenzi cha madam. Yere, nimefurahi kukuona mzee. Niambie.
Fresh, umependeza sana leo.
Thank you.
Men in Black, rangi gani ambayo unaipenda sana ukiwa unavaa?
Mimi red bwana, red is my color, lakini unapokwenda kwenye sherehe ambayo unahisi watu wamepania sana, unatakiwa u remain constant. So black is always classic. That's why nime rock black. Ushuki upandi, ila ukijumlisha muonekano, mauzo, bango linaongea, watoto wanakaa.
Kwa watu ambao hawajui leo kitu gani ambacho kinafanyika humu ndani kwa Irene Uwoya. Wewe ni mmoja kati ya tumepewa mialiko na umeingia ndani umehudhuria. Mimi sijui, labda na watu wanakutazama hawajui.
So swali lako ni kwamba, swali lako ni nini?
Swali langu, watu wanataka kujua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea humu ndani.
Kiukweli bwana, siwezi kuiongelea hiyo issue sasa hivi kutokana na mazingira ambayo hata waalika waliotualika wenyewe wamesema kila kitu tunakiweka private kwanza. So for now machache ndo hayo mzee.
Mmekatazwa kusoma issue gani ambayo ilikuwa inaendelea humu ndani?
Katazwa. Nimerespect lengo la aliyenialika kwamba bwana, for now tusiongee chochote mpaka mambo yatakapotoka kwenye media. So iko hivyo.
Kuna watu labda wanadhani ni ndoa, wengine wanadhani ni movie, filamu, muziki.
Yaani hayo tutajua baadaye Mnyamwezi. Sasa hivi tule bata, mapronzi mengi nini mwanangu, mavinywaji yani sana. Afu mimi hapa
Mshikaji wako HEMEDY PH, nani mshikaji wako Jelly Rhymes ameoa. Wewe ulipokeaje ile tukio na tukutegemea siku moja kuona huko?
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Jelly umeoa ndugu yangu, nakupa baraka zote, nakupenda sana. Ndoa ni jambo la heri, umebadilisha dini, umekuwa Muislamu, umeanza upya, huna dhambi ndugu yangu. Jichunge, jilinde, mpende mkeo. Mimi nakufuata ndugu yangu muda wowote kutoka sasa. Hesabia naoa anytime soon.
Okay, siku moja baada ya kuoa akaposti picha akasema, "La, nafurahi sana ndugu yangu umeoa sasa hivi makoloni makoloni tunaniachia mimi." Akasema kama HEMEDY mshikaji fulani ambaye anapenda sana wanawake.
Hapana. Mimi sipendi mademu, najipenda mwenyewe. Najipenda mimi sana kuliko kitu chochote. It start with me first, nigga. I love myself more than anything. Yeah. So it's just me, mzee.
Sio kama playboy kama watu wanavyokuchukulia HEMEDY.
Watu wanaongea, kila mtu anaongea lake. Unajua ukizaliwa handsome boy, mimi mama yangu amenizaa na kunywa Hennessy. Kwa hiyo maana nimetokea handsome boy, mauzo mengi. Kwa watu hawapendi, kwa kila mtu ataongea lake. But end of the day, watu ambao niko nao, naishi nao, wanafuatilia maisha yangu, wanajua thamani yangu, wanajua mimi ni nani kwao na namaanisha nini. So that's all matters, bro. I don't care nani anawaza nini, HEMEDY ni nani, anafanya nini. Nachojua mimi maisha yangu, nakula, navaa, watoto wanakula, wanavaa, wanasoma, mama anakula, anavaa, ana smile. That's a blessing. That's all from me, man.
I got you, I got you. Okay, Fernando Papito, nitaka nikuulize kisu kuhusiana kitu kimoja. Kuna muda ulitangaza unagawa mbegu kwa wasichana wanaotaka kupata watoto wazuri, ma handsome boy. Zoezi lako lile liliishia wapi?
Niliamua tu kusitisha kwa sababu na watoto wa kutosha kwa sasa hivi. Kwanza nahitaji kuwalea. So mambo mengine baadaye baadaye. Yeah.
Okay, labda kwa mfano ni mwanamke gani sasa hivi unaona akuvutia sana, unatamani kidogo?
Sina na mwanamke wangu afu tunapendana sana. Yaani kwa kifupi bro, nimesettle sana, naangalia zaidi maisha, naangalia zaidi kutengeneza Mnyamwezi.
Sasa hivi? Kwa hiyo sasa hivi Mnyamwezi umetulia.
Sana Mnyamwezi, nimesettle.
Hutaki mademu wengi kama zamani.
Sina mademu. Mademu wananifuata mimi.
Mademu wanakufuata. Tongoza Mnyamwezi.
Wala kawaida tu. Bwana, maswali mwanangu yakaushie. Na mwanamke wangu nampenda, sitaki balaa jamani. Hii, yameishia hapa.
HEMEDY, ushawahi kufumaniwa?
Hapana, siwezi hata siku moja. Mimi si mnyama, nacheza kinyama. Huwezi kumfuma mnyama kwa sababu mnyama kaumbwa na mnyama. Wananiita nani? Jesus cousin, unanifuma vipi? Yere.